Oh, Zakayo ameshuka Jerusalem. Zakayo ameenda kuomba tax collector. Ako huko alipelekwa tourism. Huyu jamaa unajua anafanya tourism na pesa yetu. Amebebana yeye na bibi yake na watu wake. Ameenda pale aone kwa pale Goliath alipigwa na mawe akakufa. So Israel anasaidia Wakenya na nini? Nao wenyewe wako na shida zao. Hao wenyewe wanadhulumu watu kwa nchi yao. So unaenda wasaidia nini? Wao ni showing off. Tuna create nini? Hmm? Nini Israel ako nayo Wakenya wanaweza afford kwao? Hmm? Yeye alienda tourism huko. Alienda kuangalia Jerusalem temple, alienda kuangalia pale Goliath alikuwa, alienda kuangalia pale so nini? King Solomon alizikwa, King David alizikwa. Alienda kuangalia vitu kama hizo, alienda tourism. Ndio maana imeandikwa hapa. President William Ruto pray at the nini Wailing Wall in Jerusalem on Tuesday. What do you think the president pray for? Oh, what I think the president pray for. Kitu nafikiria president anaombea ni nini? Anaombelea Mwenyezi Mungu aendelee kupea mwaka nyingi. Ameomba hapo Mwenyezi Mungu aende kumpea kuibia watu serikalini. Yeye mwenyewe anajua ameombea nini. Kama ameombea mazuri atapata, kama ameombea mabaya atapata kulingana na imani yake. Lakini umeuliza swali mzuri, what do you think the President William Ruto pray about? President William Ruto pray about what? Kulingana na hiyo video wewe unaona. President William Ruto ameombea nini au anaomba juu ya nini kuona ako juu ya wall ya Jerusalem ambao unasemekana mali ya takatifu au mali ya takakitu. Eh? Nyinyi unaona hapo kwa wall ya Jerusalem. William Ruto ameombea nini? Ameombea kumaliza corruption. Unafikiria hivyo? Ameombea kusaidia Wakenya. Wewe unaona hivyo? Wewe maoni yako andika hapo kwa comment.